Tunashukuru kwa ujio wa wafanyabiashara wa Federation of Egyptian Industries. Wafanyabiashara hawa tumewapokea leo alfajiri hapa Dar es Salaam na wamekuja kwa ajili ya kuingia makubaliano na TCCIA, lakini pia vile vile watapata nafasi ya kuingia makubaliano na CTI, Confederation of Tanzania Industries. Na kikubwa tutakuwa nao kuanzia leo tarehe 4 mpaka tarehe 11 Novemba, na wamekuja wafanyabiashara mbalimbali. Karibu sana. Wafanyabiashara hawa waliokuja ni wa nyanja za chemicals, madawa viwandani, lakini pia kuna wafanyabiashara wa nyanja ya kilimo, wafanyabiashara wa upande wa engineering, logistics, kuna wafanyabiashara upande wa plastic, packaging material, fertilizer, mbolea na pia kuna wafanyabiashara wengine ambao kwenye sekta ya kibenki. Kuna sekta ya kibenki ambako tunashukuru wanashirikiana na benki mbalimbali kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba tunawakutanisha wafanyabiashara hawa na wafanyabiashara walioko Tanzania ambao ni tumewalika kuanzia kesho Jumatatu. Kwa tunawakaribisha wafanyabiashara wote nchini wenye nia ya kushirikiana na ndugu zetu wa Egypt kesho Jumatatu wafike, ambapo kutakuwa na shughuli ya ufunguzi ambayo itashirikisha serikali, TCCIA, CTI, TPSF na watu wengine wote ambao wako kwenye sekta ya kibiashara.
Good morning, my name is Dr. Sharif El Gabali. I'm from Egypt. I'm the head of the Egyptian delegation from the Federation of Egyptian Industries. I have with me about more than 30 business people from different sectors of the industry in Egypt, and we're coming for a full week visit to Tanzania and Zanzibar, and including a visit to Zanzibar. I hope that we have business-to-business meeting, business-to-government meeting, and also with the different organizations like the Federation of Industry and Agriculture and Trade in Tanzania. We'll sign MOU with them. I think this is a very important visit for the Egyptian business community to know more about Tanzania and to develop business both for investment. Some of our groups will invest in Tanzania. We are looking to invest in a fertilizer plant and in pharmaceutical plant. And I think that this will be a landmark visit for the Egyptian business society community in Tanzania.